Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto rasmi kuwa manahodha wa klabu hiyo. Lamine Moro anakuwa nahodha mkuu huku Mwamnyeto anamsaidia, bila kumsahau
Mukoko Tonombe.
Ndio.
Sawa.
Watu msikie Bumbuli hapa.
Ni kweli. Sasa benchi la ufundi lilitoa mapendekezo yake hayo na uongozi umeridhia, sababu unajua kuwa na manahodha, nahodha anatakiwa awe na qualities fulani, awe na discipline ya aina fulani. Kwa hiyo leo rasmi sisi kama klabu ya Yanga tumetangaza kwamba manahodha wetu watakuwa hao watatu. Nahodha mkuu wa namba moja atakuwa Lamine Moro, beki huyu, lakini msaidizi wake atakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, na nahodha namba tatu atakuwa Mukoko Tonombe. Hawa ndo manahodha ambao wamependekezwa na benchi la ufundi na uongozi umewathibitisha.
Unaposema kwamba atakiwa na nidhamu na baadhi ya vigezo, alikuwepo Deus Kaseke na Haruna Niyonzima, wamekosa nini wachezaji hawa?
Sasa kwa hiyo mapendekezo ya benchi la ufundi ndio yanayoleta, kwa sababu kwanza wale hawakuwa manahodha okay, kwa sababu unajua nahodha aliyekuwepo alikuwa Papi Shishimbi na msaidizi wake alikuwa Juma Abdul, na kama walikuwa hawapo hawa ndo unaona alikuwa anavaa Deus Kaseke. Kwa hiyo baada ya kuondoka hawa, kwa hiyo kwa ule uzoefu na kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaongoza ili jahazi wanapewa hiyo heshima. Ndio maana unaona wakati mwingine Lamine Moro akiwa uwanjani amevaa kitambaa kile, akimuona anaingia Deus Kaseke anakwenda kumwachia kile kitambaa kwa heshima kwamba huyu ni mkongwe, nimemkuta hapa na alikuwa anatuongoza wakati ambapo manahodha wale walikuwa hawapo, wale ambao walikuwa wanashika jukumu. Lakini wakati mwingine pia unaona Haruna Niyonzima akiingia anakwenda kuvalishwa kile kitambaa kwa heshima kwamba huyu amekuwepo hapa, amekuwa hivi na ni mkongwe kwenye timu. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima ya kuheshimiana kwamba huyu anastahili, kwa sababu ilikuwa haijatangazwa rasmi. Lakini sasa benchi la ufundi wametangaza rasmi kwa vigezo ambavyo wao wameviona. Kwa hiyo sisi kama uongozi tumeendozi, kwa sababu na sisi pengine tumehitaji kuona mapendekezo yale yamekuja na wameshawishi kwamba hawa wanakuja kwa quality hizi na namna hii, na sisi hatuna sababu yoyote ya kupingana na maamuzi yao.
Ni benchi la ufundi ambalo limependekeza, lakini benchi hili ni kama la mpito hivi. Endapo atakuja mwalimu mpya, huenda tutegemee kuona manahodha wengine.
Hapana, nahodha anabaki kuwa nahodha, na wala huwa haibadilishwi tu kama njugu kwamba mwalimu anakuja. Lazima kama atataka kubadilisha nahodha, basi atakuja na sababu zake za msingi kwa nini anataka kufanya hivyo.
Sawa, Hassan Bumbuli huyo, afisa habari wa Yanga akitoa ufafanuzi wa hatua ambayo leo imechukuliwa. Manahodha wapi?
Ya, manahodha wapi?
Chombo kile kile, manahodha wapi?
Nataka nimsikie George kwa sababu mimi nimefanya kwanza interview na Bumbuli.
Muuliza pale.
Nikauliza kwa nataka nimsikie kwanza Ambangile anasemaje.
Well, kwa sasa hivi kwa mtazamo wangu mimi football inapoelekea huko, kwangu mimi nahodha ni kitu ambacho ni minor sana, ni kidogo sana. Kitambaa ni ishara tu, lakini kiongozi anaweza kawa yoyote ule uwanjani. Of course lazima kuwe na mtu ambaye anabeba majukumu uwanjani, especially unapokuwa na mwamuzi. Lakini unaweza usiwe na kitambaa na bado ukawa leader uwanjani, na pia unaweza ukawa leader katika vyumba vya kubadilishia nguo. Na inawezekana hata nahodha pia ambaye amevaa kitambaa akakusikiliza. Muhimu ni kwamba umepata ile heshima, sio tu ya kupewa, umeipata kutokana na vitendo vyako kutoka kwa wachezaji wenzako. Yaani hata wachezaji wenzako wanakuangalia wewe, wanasema tuongoze. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi hakina migogoro sana, wala hakina niseme nini cha kutrendi sana, kwa sababu naona hata ulivyomuuliza kwamba akija kocha mpya afu akachagua mwingine, kwangu mimi it's okay.
Itakuwaje?
Yani sioni kitu ambacho hata kocha mpya akija akisema, kwa mfano kocha mpya akija akisema nataka nahodha wangu awe Feitoto, siamini hata kama uongozi wa Yanga utasema hebu tuanze kutupa sababu sijui kufanya nini. Ni kitu cha kwa sababu Feitoto anaweza akavaa kitambaa afu Lamine bado akawa ana organize. It's okay kwangu mimi
Lakini kwa majibu ya Bumbuli hapo amezungumza kwa nilivyomsikia kwamba huyo kocha mkuu atatoa, akitoa sababu zake kama zitakuwa na mashiko basi
siamini.
Huwezi kumkatalia hapo.
Unajua ukishasema wakishamdemand atoe sababu zake, maana yake wataweka, maana yake ukishasema tuna demand atupe sababu, maana yake ni nini?
ni ngumu.
Kwamba mmetengeneza pia wigo wa kusema kupinga maamuzi.
Yaani sisi hao ndo tunawahitaji. Hebu tushawishi basi.
Ndio.
Tushawishi. Maana yake sasa mtaanza kukinzana kwa kitu cha nini?
Ndio.
Kitambaa cha mkononi, come on.
Kitambaa tu ndio.
Mimi kwa upande wangu nadhani na heshima kubwa sana swala la unahodha.
Ndio.
Unapohitaja Simba kwa akili haraka haraka, labda kabla hata haijakuja swala la magoli masijui nini, unamfikiria John Raphael Bocco as a leader, na amekuwa hivyo toka akiwa Azam FC.
Yeah.
Nimemtaja hapa, nimetaja Real Madrid pale mwanzo, unamfikiria Sergio Ramos. Yani picha hiyo tu inakujia. Ukienda kwenye klabu gani ambao pia sasa hivi imeshajisementi ina nahodha wa ukweli. Barca of course, Messi yuko pale, lakini Messi huwezi kumfikiria sana kwenye unahodha, kwanza unafikiria performance yake. Kwa kuna timu ambazo zina manahodha ambao wanaliletea heshima na kuwa viongozi wa ukweli kweli. Najua Mbangila anapotaka kutupeleka labda kipindi cha kina Roy Keane, sio kina Vieira, kina Cannavaro, hawa kina nani huku, ilikuwa ni level nyingine kabisa hiyo tunasema unahodha. Siku hizi una mtu anapewa unahodha either kwa mfano kwa Lamine Moro. Wengine wanaona Lamine amepewa unahodha ili kuendelea kumshawishi abaki ndani ya Yanga. Kumbuka tayari ana mkataba. Lakini inakuwa kama ni endorsement ya kumfanya kwamba ajifeel na umuhimu zaidi kwenye kikosi kile. Ishatumika sana ndani na nje ya Afrika. Mchezaji nakumbuka hata Hazard aliwahi kupewa unahodha ili kumshawishi asiondoke ndani ya Chelsea, lakini mwisho wa siku aliondoka. Lakini wengine wanaanza kuhoji mbona amekuja hivi juzi tu anapewa unahodha. Unahodha huko hivyo. Yaani unaweza
Lakini Kawambwa
Wakati wowote.
ukafika na ukapewa unahodha.
na George hapo utasaidia ama utasaidia pia wasikilizaji, kuna manahodha wa aina gani uwanjani?
Yeah, nitaka kukwambia hivyo.
Ndio.
Asante Kawambwa alisema hatuwezi kurudi tena kwa kipindi cha Patrick au vipi zamani ama hata Nadir Haroub,
Ndio. Ndio.
Kina Nadir Cannavaro.
unaona hata Cannavaro. Siku hizi manahodha wamegawanyika sehemu mbili. Manahodha wako wa tofauti.
Ndio.
Kuna wale manahodha ambao ni vocal, yani wanaongea kweli kweli. Unaona hata uwanjani unasikia oho, kaongea huyo, kuna mtu afanye kazi yake vizuri.
Wanapushi kweli.
Akirudi vyumba vya kubadilishia nguo half time, hata kocha kwanza ana nyuti hivi, anasikia yule mwanaume jinsi anavyokoroma, au ambao ni vocal tu. Alafu kuna manahodha wale wanakuonesha kwa mfano, yani anakuonesha mfano uwanjani performance. Ndio maana umemtaja Eden Hazard.
Kipaji chake kinaongea.
Kwa mfano Eden Hazard, Lionel Messi, Raul Gonzalez, sijui.
Neymar,
Christian.
Yes, Cristiano sio vocal sana hivyo, lakini yes, yani ni kwamba
Cristiano.
Hata Auba sio vocal.
yes, yani ile performance yake uwanjani, hata wewe unasema hivi kama Messi ame track back, amerudi mpaka huku kukaba, mimi ni nani nisifanye?
Yeah.
Kwa hiyo unaonyesha uongozi kwa vitendo ukiwa uwanjani.
Unavyomuona yes, kwa vitendo. Kwa hiyo wale wengine wote wanafuata kwamba unamuona leo Hazard leo yuko on business, hebu muangalie anapofanya yale mambo. Kwa hata na wewe kama fullback utasema na mimi ni perform kwa level yangu ya fullback, nifikie level, level, level. Kwa wote mnakuwa level kwa sababu ya ile performance. Kwa hata anavyosema Lamine, inawezekana sio wa muda mrefu, lakini wengine wataona hivi Lamine sehemu ya mguu kaenda kuweka kichwa. I say na mimi lazima ni perform.
Yeah.
Kakimbia kutoka kule kaenda kufanya tackling. Mimi Tonombe kwa nini nisifanye?
Pengine labda timu haifungi, yeye anafunga.
Ana magoli mengi labda kuliko washambuliaji.
Well, of course magoli yes inaweza ikawa added to bonus,
Kwa nini anafunga zaidi
Yeah.
lakini kwa ile performance yake unaona na mimi lazima nifanye.
yake ndani ya uwanja?
Kwa mfano unapomwona John Bocco. John Bocco sio vocal kivile, lakini ile jinsi work rate yake, ana close down, anarudi, ana win headers.
Sio mwongeaji. Naam.
Kama wewe Zimbwe unasema hata Zimbwe mwenyewe unavyomuona ni vocal, nahodha msaidizi, lakini unamuona kila mechi yupo uwanjani, up and down, up and down.
Naam.
Mimi nafikiri kwa mfano toka unapoona Kagera ingekuwa labda kwa Luende. Kama wewe unampa kitambaa, kama wewe mchezaji mwingine unasema huyu mwamba msimu uliopita kacheza kila dakika ya kila mechi na performance ya hali ya juu, mimi ni nani Mwaita Gereza
Hatari.
Na
Sawa.
nisifanye hivi?
Kinara nimefuatilia kwa ukaribu sana Yanga wanacheza na manahodha viungo beki. Viungo beki.
Viungo.
Yaani ndio wanacheza.
Na mara nyingi inakuwa hivyo, ni golikipa, beki na viungo.
Ndio.
Nahodha akiwa mshambuliaji ujue ni exceptional, na wanahitaji kama vile wanavyosema George, ni talent ambayo ni exceptional sana kwenye kufunga na performance.
Naam.
Ndio walikuwa wanapewa hiyo, lakini nahodha ili pia awe mzuri wanasema atokee huku nyuma huku awe anaiona timu.
Awe ana eneo kubwa la kutazama hapo. Sawa.
Bwana, tuondoke hapo tumulike timu ya taifa.
Wape salamu.